2 months too much. Miezi miwili inatosha sana. Sema tena, miezi miwili iliyobaki ya mwaka huu inatosha sana. Sema tena, 2 months too much. Sema tena, miezi miwili inatosha sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamwona Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo juu ya muda na ana uwezo juu ya hali. Anaweza akafanya chochote wakati wowote. That is the faith you should have. Hii ni imani unayopaswa kuwa nayo kwamba kwa Mungu siku moja ni kama siku elfu na siku elfu ni kama siku moja. Mungu aendi kwa muda wa kibinadamu. Mungu atembei kwa ratiba za kibinadamu. Anaweza aka bypass laws. Anaweza akavuka sheria na kanuni. Sababu yeye mwenyewe ndio kanuni, yeye mwenyewe ndio muda, yeye mwenyewe ndio uwezo. So ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote mahali popote kwa kutumia yoyote. Huyu ndio Mungu unayemtumikia. Huyu Mungu sio wa watu fulani. Maandiko yanatuambia yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. So ni Mungu wa Wahaya, ni Mungu wa Wangoni, ni Mungu wa Wachaga, ni Mungu wa Wapare. So kwamba wewe ni Mpare haina maana kwamba you are inferior to Chagas. No, ni Mungu wa wote wenye mwili. Mtu fulani sema Mungu wangu ni Mungu wa wote wenye mwili. Sema tena, Mungu wangu ni Mungu wa wote wenye mwili. Sema ni Mungu wa Wagogo, tena ni Mungu wa Wapogolo. Sema ni Mungu wa Wagogo, pia ni Mungu wa Wapogolo. So mimi kuwa Mpogolo haina maana kwamba mimi niko chini ya Wagogo, wala mimi kuwa Mgogo haina maana kwamba niko juu ya Wapogolo au niko chini ya Wapogolo. Huyu ni Mungu, ana uwezo wa kufanya chochote. Na ndio maana ulipozaliwa mara ya pili ulipewa tiketi ya kuwa vyovyote utakavyo. Ulipozaliwa mara ya pili. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 8, anasema upepo unavuma kokote upendako, waisikia sauti yake, wala ujui utokako wala uendako. Asema kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kila mtu aliyezaliwa kwa Roho ni mtu mwenye mithili ya upepo, ni mtu mwenye uwezo kama upepo. Upepo unaweza kufanya chochote kile, unaweza ukaezua jengo lolote lile. Wind, unaweza ukahamisha maji baharini na ukapeleka nchi kavu na ukaita mafuriko, floods. Unaweza ukaita tornado. Upepo maandiko yanasema aliyezaliwa mara ya pili, huyu mtu ana uwezo kama wa upepo. Huwezi ukauzuia upepo, huwezi ukaupinga upepo, huwezi ukauona upepo, yet you cannot deny the impact of the wind. Maandiko yanatuambia tunapozaliwa mara ya pili tulipata ticket ya kuwa kama upepo. Lakini tunapoanza kuelewa, tunapoanza kuzijua kanuni, tunaanza kutembea katika uhalisi. Sikiliza, kuzaliwa mara ya pili ni kama kununua tiketi ya ndege. Bwana Yesu asifiwe. Na umenunua tiketi ya ndege haina maana kwamba umepata boarding pass. Wale ambao waliwahi kusafiri kwa ndege, kuna kitu kinaitwa ticket na kuna kitu kinaitwa boarding pass. Una ticket haina maana kwamba una boarding pass. Kuzaliwa mara ya pili ni tiketi ya kuwa kama wind, kama upepo. Ni tiketi. Yaani kwamba wewe una haki ya kusafiri na ndege ya shirika la Tanzania ATCL. Una haki ya kusafiri na Precision Airline. Una haki ya kusafiri na KQ. Una haki ya kusafiri na AT Ethiopian Airlines. Una haki ya kusafiri na Emirates. Now, una haki ya kusafiri na hizo ndege, haina maana kwamba utapanda hiyo ndege. Ili uingie kwenye ndege, ile ticket lazima iwe converted into a boarding pass. So unapokuwa na Tiketi. Kiwalisi, unapokuwa na hela ya kwenda kununua tiketi, utakuwa na hela nyingi. Lakini zile hela zote zitakuwa converted kwenye makaratasi kadhaa hivi. Na kwenye makaratasi yale utakuelezea kanuni, sheria, omana. Unapoendelea kwenda mbele, ukienda kwenye boarding pass, utaingia na ticket uwanja wa ndege, lakini utaingia na ticket kwenye ndege. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaguliwa na tiketi. Lakini kuna mahali ukiingia tiketi yako wanachukua, wanakuachia boarding pass. Au watakupatia kiboarding, ile tiketi haitakuruhusu ingie kwenye ndege. Lakini boarding pass, ulipozaliwa mara ya pili ulipata tiketi ya kuwa kama upepo. Ulipata tiketi ya kushinda. Ulipata tiketi ya kwenda viwango vya hali ya juu. Ulipata tiketi ya kufanya ishara na maajabu. Lakini mbali na tiketi ziko kanuni ambazo zina convert ticket into a boarding pass of signs and wonders. Inakupatia boarding pass ya kuanza kutenda ishara na ajabu. Sema, mimi nimezaliwa na Mungu, kwa hiyo nimepewa uwezo wote wa kushinda kila jambo katika jina kuu la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mengi kama umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. So kuokoka tu sio upewe haki. Kuna wengi sana wameokoka na wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi sana. Nafundisha asubuhi ya leo siri za kupata ushindi, siri za kuishi maisha ya ushindi, siri za kuishi maisha ya ushindi. Naomba tufahamu asubuhi ya leo, kila aliyezaliwa mara ya pili amezaliwa kushinda. Kila aliyezaliwa mara ya pili amezaliwa kushinda. Lakini pia kila aliyezaliwa mara ya pili amekusudiwa kushinda. Amezaliwa kushinda, yani anayo haki ya kushinda, lakini pia amekusudiwa kushinda. Maana ni kwamba mpango wa Mungu juu yake ni ushindi. Yesu aliuliza, ameandikiwa nini mwana wa Adamu? Amekusudiwa nini mwana wa Adamu? Asema mwana wa Adamu ataenda na atapata kila alichoandikiwa, kila alichokusudiwa. Ulipozaliwa mara ya pili, ulizaliwa ili ushinde. Lakini pia ulizaliwa kwa maksudi ya kushinda. Angalia Marko 9:12, asema akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote, lakini pamoja na haya ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Ameandikiwaje? Ulipozaliwa mara ya pili kuna kitu umeandikiwa. Na moja kitu ulichoandikiwa, umeandikiwa kushinda. So umezaliwa kushinda, umekusudiwa kushinda, lakini umeandikiwa kushinda. Moja ya urithi ambao Mungu amekuandikia ni urithi wa kushinda. You are not a failure, you are an overcomer. Wewe sio mtu wa kushindwa, wewe ni mtu wa kushinda. Yaani ulipozaliwa tu mara ya pili umeandikiwa kushinda miungu ya familia yenu. Mtu fulani sema amen. Umeandikiwa kushinda umaskini wa ukoo wenu. Umesikiliza my friend, kwamba wao wanafeli is not an automatic for you to fail. No. Haujaandikiwa kushindwa. Ulipozaliwa mara ya pili ulifutwa kwenye kitabu cha watu wa kushindwa, ukaandikwa kwenye kitabu cha ushindi. Mtu fulani sema mimi ni mshindi. Mtu fulani sema tena mimi ni mshindi. Sema nimezaliwa kushinda. Piga Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Na maandiko yanatuambia kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huu ndio ushindi ushindao ulimwengu, hiyo imani yetu. Anasema kila aliyezaliwa na Mungu. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4, 5 4 au 4 5. Or anyway, asema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu, anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kila kitu kilichozaliwa na Mungu, biashara yako ikiwa imezaliwa na Mungu, mumeo kama alizaliwa na Mungu, yani alikuja kwako kiungu, kama masomo yako umeyazalisha kiungu, kama biashara yako umeizalisha kiungu, kama kazi yako umeizalisha kiungu. Kuna kazi imezaliwa na Mungu, yani kazi imepatikana baada ya kutoa sadaka. Sikiliza, mume wa hiyo kazi ni sadaka, baba wa hiyo kazi ni sadaka, baba wa hiyo kazi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi zilizaliwa baada ya kufunga siku 7. Now that miracle has been born of God. Has been kuna mume alikuja baada ya maombi, mke alikuja baada ya maombi, kuna mtoto alikuja baada ya maombi. That thing has been born of God. Anasema maana kila kitu, sio kila mtu, aliye kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ibada yote ambayo imezaliwa na Mungu, hiyo ibada lazima ishinde mambo. Anasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Wanamuziki ambao wamekuja kanisani, kabla hajapiga kinanda wameanza shapakutu rapakata shetetekato rakatokata shagadagadaga. Akigusa kinanda huyo mtu, agusa kinanda huyo mtu, hicho kinanda, hizo fingers, hizo chords zimezaliwa na Mungu. Kwa hiyo maadamu zimezaliwa na Mungu, mambo makuu lazima yatokee. Mtu fulani sema amen. Sema niko hapa kuzalisha mambo katika Bwana. Sema niko hapa kuzalisha vitu katika Bwana. Na vitu vinavyozaliwa na Bwana lazima vishinde. Sema I'm here to overcome. Sema niko hapa kushinda katika jina la Yesu. Washindi waseme amen. Nasema washindi waseme amen. Asema kila kitu kilichozaliwa na Mungu. So kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni kutongoja vitu vizaliwe. Kazi yetu ni kuzalisha vitu katika Bwana. Zalisha vitu. Zalisha vitu. Unataka kuanza ujenzi? Usianze ujenzi kiolela. Anza ujenzi, uzae ujenzi katika Mungu. Uzae ujenzi. Akisha ujenzi wako unazaliwa madhabahuni. Kiangu anafahamu kuna vitu havitafanyika kwangu mpaka kimezaliwa huku ndani. Mpaka kimezaliwa. Nikifanya bila kukizaa huku ndani, sina nguvu ya kukifanya. Sina nguvu ya kushinda. Sina nguvu ya kufaulu. Yaani nitafanya tu kienyeji. Lakini kikishazaliwa huku ndani, ayaya, pesa iwepo au isiwepo, kitu kitafanikiwa. Kikishazaliwa huku ndani, mashke papa indruskapatushka akutapaya. Kuna mtu fulani asubuhi ya leo anazalisha kitu kitakachokaa baada ya kuwepo duniani katika jina la Yesu. Kwa nini unaanza biashara na biashara inaishia tu hapo? Kwa sababu hiyo biashara haijazaliwa na Mungu, imezaliwa tu kwa mawazo. Sikiliza, baada ya kuwa umepata wazo, nenda kalipike kwenye uwepo wa Mungu, nenda kalipitishe kwenye microwave ya uwepo wa Mungu, nenda kalipashe, nenda kalipatia uwezo, maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu, huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So anytime unapoanza kufanya vitu na unaanza kuvipeleka kwa Mungu, kuna dalili ya imani iko kwako. There's some sort of faith. Unajua wengi tunawachekaga wana wa Skewa, lakini nikwambie kitu, wana wa Skewa walikuwa na imani kidogo. Now ni baada ya Yesu kuja ndipo tulipojua kumbe imani sio imani, imani ipo kwenye vipimo. Kuna imani ndogo, kuna imani kubwa, alafu kuna imani ya Roho Mtakatifu, Holy Ghost faith, ambayo inakuja kutokana na kipawa cha imani, inakuja kutokana na impartation, kuambukizwa nguvu. Paulo anasema nataka nije kwenu ili niwaambukize vipawa vya rohoni, ili hatimaye mpate kusimama. Hivyo vipawa vya rohoni moja hapo ni kipawa cha imani. Lakini kuna imani ndogo, little faith. Little faith. Little faith can give can give you little victory, lakini bigger faith can give you bigger victory. Supernatural faith can give you a supernatural kind of results. Mtu fulani sema amen. Now, wewe na mimi tumezaliwa kushinda, na ushindi wetu upo katika imani. Tumezaliwa kushinda mambo kadhaa. Tumeandikiwa kushinda vitu. Na nini tumeandikiwa sisi kushinda? Which are the things that we have been ordained to overcome? Mambo gani tumekusudiwa sisi kushinda? Namba moja, tumekusudiwa kushinda kila kitu kilichowashinda mababu zetu. We are a different species. Tumekusudiwa kushinda, dada, yale ambayo yaliwaburuza na yaliwavuruga wazazi wetu. Yaani chochote ambacho unaona babako alikishindwa kufanya, wewe unayo nguvu ya kukishinda. Naomba niseme tena kwa sauti kubwa. Chochote ambacho baba yako alikishindwa kukifanya, labda alishindwa kusomesha watoto, alishindwa kujenga mjini, alishindwa kufika Ulaya, alishindwa kufika Marekani, hakuwahi kupanda ndege, wewe upo kwa ajili ya kushinda hilo jambo. So you are there to break records. Mungu amekusudia kwa ajili ya kuvunja rekodi. You are not a normal person. Yaani kilichomwangusha baba hakipaswi kukuangusha wewe. Kama baba yako hakuweza kuoa, you are not supposed to fall into the same trap. No. Kama baba yako ana michepuko michepuko nje, you are not supposed to fall into the same trap. Why? Kuna nguvu ndani yako ya kushinda yaliyowashinda. Mtu fulani sema mshindi yuko hapa. Sema tena mshinda kushinda miungu ya familia yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nyumbani hivi karibuni na tulikuwa na kikao. So kwenye kikao akasema jamani, kuna mtu amenunua mashine, kwa hiyo tunahitaji mchungaji tena kuombea, lakini kesho asubuhi tunaenda kufagilia makaburi. Ndo. So umeongea akasema lakini kweli kabisa, lakini hatutakiwi kuanza kuomba kabla ya kwenda kufagilia makaburi, tukafagilia malaika, wanataka malaika. So umeongea, umeongea, umeongea. Naambia sikilizeni wapendwa, maadamu mimi niko hapa, hivi vitu vitafanyika. Hapana, hizo ni mila zetu. Naambia sikilizeni, maadamu niko hapa, chagueni kitu kimoja, au nikaombe alafu nyie msifanye mnachokitaka, au fanyeni moja kwa moja. Na wanajua nafasi yangu kwenye familia. Kuna namna ambayo Mungu akiwa na wewe unaweza kuwa ni mdogo kuliko watu wote katika Israeli, lakini Mungu amechagua mfalme atoke kwako. Bwana Yesu asifiwe. So I told them, kama hamtasikia anachosema, I will not do that. Akasema hapana, lazima tumsikilize mchungaji anachosema. So pastor will go and pray for it, alafu hatutashughulika ya mambo. Sikiliza, kama kuna mambo yanaendelea kwenye familia yenu ambayo huyapendi na bado yanaendelea, ni kwa sababu huja voice au hujatoa sauti. Unaweza kujiona ni mdogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho hakunaga mdogo. Kwenye ulimwengu wa roho hakunaga mtoto. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna mwanamke au mwanamume. Kwenye ulimwengu wa roho wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. That is the kingdom of God. That is the spiritual kingdom. Unapozaliwa mara ya pili, unaondoka kwenye jenda. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu he doesn't address you according to your gender. Ukishaokoka, my friend. Ni sisi huku nje tunasema, unajua mimi siwezi kufanya hiki, unajua mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke. Kwenye ulimwengu wa roho hakunaga mwanamke, hakunaga mwanamume. Kwenye ulimwengu wa roho ukishindwa ni kosa lako, na ukipatia ni kosa lako. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kufanya chochote kile. Maandiko yanasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, maana ni yeye afanyaye kazi ndani yangu kutaka kwangu Na kutenda kwangu, ili nipate kutimiza kusudi lake lililo jema. Na ilo andiko si la wanaume, ilo andiko si la wanawake, ilo andiko ni kwa kila mmoja aliyezaliwa katika roho. Mtu fulani sema amen. Mtu fulani sema amen. Anasema upepo unavuma kokote upendako, unasikia sauti yake, hujui utokako wala uendako. Kadhalika na kila mmoja, mwanaume au mwanamke aliyezaliwa katika roho. So my friend, hiyo miungu kwenye familia yenu ni saizi yako. Uhitaji mpaka mwanaume azaliwe kwenye familia. Inawezekana kabisa. Kwa nini uliokoka wewe wa kwanza kwenye familia? Ni ili Mungu akutumie. Asema barabara zikuwa na watu, miji haikuwa na watu, mpaka mimi Debora nilio mama katika Israeli nilipoinuka. Nilipoinuka ndipo kila kitu kaenda sawa. Mpaka mimi Debora niliye mama katika Israeli niliposimama. Mama, dada, it is your time to arise. Ushindi na kungoja ng'ambo ya pili. Ushindi wa Waamuzi 5 mstari wa 7. Asema maliwali walikoma katika Israeli. Can you imagine maliwali? Maana yake ni kwamba maliwali hawa ni government officials. Sawa? Ni watu wa serikali. Anasema katika Israeli maliwali walikoma. Maana yake ni kwamba wakitaka mkuu wa mkoa anatokea Kenya. Ndio maana yake. Wakitaka rais anatokea Nigeria. Asema maliwali walikoma katika Israeli, walikoma. Hata mimi, rudi mstari wa nyuma kidogo. Hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli, maliwali walikoma. Rudi mstari wa 5 ukianza. Yes, verse 5. Angalia. Verse 5, asema milima ikayuka mbele za uso wa Bwana. Naam, hata Sinai ule mbele za uso wa Bwana, Mungu wa Israeli. Mstari wa 6 anasema, verse 6, anasema katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, siku za Yaeli, njia kuu zilikuwa hazina watu. Nao wenye kusafiri walipita kwa njia za kando. Yaani mambo yalianza kubadilishwa. Sikiliza, usipochukua nafasi yako kwenye familia, vitu vitabadilishwa na unaangalia. Angalia mstari wa 7. Anasema maliwali walikoma katika Israeli, walikoma kabisa. Hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli. Mstari wa 8, angalia what happened. Anasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walipojifanya kwamba wao hawaelewi, wakaamua kwenda kwa miungu migeni. Anasema kwamba kulikuwa na vita malangoni. Hiyo vita ilianzisha nani? Sema Debora. Bwana Yesu asifiwe. Asema je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Mstari wa 9, angalia. Asema moyo wangu unawaelekea maliwali wa Israeli waliojitoa nafsi zao kwa hiari yao miongoni mwa watu, muhimidini Bwana. Mioyo yangu. Kwenye familia yenu hakunaga hata mtu mmoja wa serikali. Unajua kuna familia ambazo hakuna mwalimu, hakuna daktari, hakuna mwanasheria, hakuna mtu yoyote ambaye ana namba serikalini. Watu pekee ambapo wapo kwenye familia ni walevi, makahaba, wezi, makuli, watu fulani hivyo hali ya chini, low class. Huyu mama anasema moyo wangu unaelekea maliwali. Moyo wangu umejitoa kwa ajili, waliojitoa kwa ajili ya nafsi zao. Moyo wangu unaelekea wao. So Debora angaliweza kuita vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa maana naita maliwali kwenye ukoo wetu, naita watu wakuu kwenye familia yangu, naita watu wenye heshima kwenye familia, ninaita. Sikiliza, pasipokuwa na mtu mmoja atakayoinuka na kupambana na vita za familia, hiyo familia itaendelea hivyo miaka 500 ijayo. The same. Hujui kinachoendelea kwenu kilianzia wapi mpaka kuwe na mtu mmoja. Huyu mama anasema moyo wangu unaelekea maliwali wa Israeli. So yuko hapa kupigana vita, kupambana vita ya ukoo, vita ya kabila, vita ya taifa. Maliwali wamepotea, watu wakuu kwenye familia hawako tena.
Yaani kila anayeinuka ni kwa ajili ya kushushwa. Haujawahi kuona kuna familia ambazo mtu akipandishwa cheo kuna kitu kitatokea. Atafanya msala mmoja ambao kila mmoja kwenye familia atashangaa. Watashangaa sawa, lakini there is something in the spiritual realm. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinachowakosesha. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinachowafanya wa behave the way they are behaving. Namwambia mtu fulani asubuhi ya leo, hiyo vita kwenye familia wewe utaishinda. Nasema hiyo vita kwenye ukoo wewe utaishinda. Nasema hiyo vita ya watoto wa kiume kwenye familia yenu wewe utaishinda katika jina la Yesu. Yoshua sura 6 tunaonyeshwa siri fulani hapa. Kumbe kwenye kila taifa kuna malango ya kiroho na malango ya kimwili. Anasema basi Yeriko, mstari wa kwanza, ulikuwa umefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Anasema hakuna aliyetoka wala hakuna aliyeingia. Anasema lakini Bwana akawaambia, tazama, nimewapa ninyi mji, nimewapa ninyi mfalme, nanyi mtauzunguka mji huu mara 6, na mara ya 7 mtauzunguka mkipiga kelele kwamba Bwana ametupatia mji. Na wakafanya hivyo, maandiko yanatuambia wakauzunguka mji siku 6 kimya kimya, na siku ya 7 wakauzunguka mji kwa kelele. Na maandiko yanatuambia walipopiga kelele za kugutusha, maandiko yanasema ukuta wa Yeriko ambacho ilikuwa ni kizuizi kwa wana wa Israeli kikaanguka chini kabisa. Nasema nini asubuhi ya leo? Kuna vita vya taifa. Usipokuwa makini, taifa linaweza kukulazimisha uishi maisha ambayo ni common, maisha ya kawaida, maisha ya unyonge, maisha ya chini, maisha ya kuonewa. Na sikiliza, ulipozaliwa mara ya pili ulipewa tiketi ya kuishi maisha zaidi ya kawaida. Ukuzaliwa kwa ajili ya Tanzania tu, no, ulizaliwa kwa ajili ya mataifa. Na hiyo vita kuvuka mipaka lazima ushinde. Vita ya kuvuka mipaka, vita ya kwenda zaidi ya taifa lenu lazima ushinde. Mungu akukuumba uwe tu na influence Dodoma. Maandiko yanasema ninyi ni taa ya ulimwengu, sio taa ya mji, wala sio taa ya mtaa. Ninyi sio taa ya familia. Maandiko yanasema ninyi ni taa ya ulimwengu. Anasema kwamba mji uliowekwa juu ya mlima wenye taa hauwezi ukafichika. Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Na ndio maana you must open up your eyes. Lazima ufungue macho yako yaanze kuangalia mataifa mbalimbali. You have been ordained to spread your influence to the nations. Wewe sio a local champion. You are not supposed to be a local champion. You are an international figure. Na huwezi ukavuka mipaka ya taifa lenu mpaka kwanza upambane vita ya taifa. Vita ya kawaida. Vita ya kujiona kwamba I'm just a Tanzanian. You are not just a Tanzanian. No. Wewe ni balozi wa Kristo duniani. Balozi wa Kristo wapi? Balozi wa Kristo wapi? Au kuja kuona kuna namna fulani hivyo ukishataja tu taifa lako, kuna namna fulani taifa fulani inaanza kuona wewe duni. Ushakuona? Kuna namna fulani hivi ukishataja tu jina lako na taifa lako unaanza kuona duni. Kuna wakati fulani tulienda Kenya kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kujitambua kuna mahali tulikuwa tunakaa. Na then walipotuangalia ibidi waje kutuuliza, nyinyi mnatokea wapi? Hatukajibu kwanza. Kaja akatuma mtu mwingine, mnatokea wapi? Akasema tunatoka. Tukaangalia usoni, tunatokea Tanzania. Na tuliposema wakaanza kujiuliza, how can Tanzanians behave this way? Maana kama kuna namna ambavyo Watanzania wana behave. Kuna namna fulani hivi Watanzania wakiwa maana wanajisikia wanyonge. No, wewe sio Mtanzania pase. Wewe ni balozi wa Kristo, umekuja kupitia Tanzania.
Wewe ni balozi wa Kristo duniani kupitia Tanzania. Na sikiliza my friend, sio kila mweusi ni Mwafrika. Sio kila mweusi ni Mwafrika. Umezaliwa Tanzania ina maana kwamba ni Mtanzania. Wewe ni wa mbinguni, umekuja kupitia Tanzania na umekuja kwa ajili ya kugusa mataifa. Siku ya leo nimekuja kuondoa mipaka ya kuingia kwenye mataifa katika jina la Yesu. Nimekuja kuvunja mipaka ya kwenda ng'ambo katika jina la Yesu. Nimekuja kuamsha njaa ya kwenda kwenye mataifa katika jina la Yesu. Nimekuja kuamsha shauku ya kwenda nje katika jina la Yesu. Why am I saying that? Mungu hawezi akakupatia kitu ambacho ukitamani. Yes, I tell you. Mungu hatakupa kitu ambacho ukitamani. Ni kile tu unachokitamani ndicho Mungu anachokupatia. Leo ninaamsha njaa, ninaamsha shauku, naamsha wivu wa kutembea nchi za nje katika jina la Yesu. Nasema mipaka ya kuvuka ng'ambo iondolewe katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi mengi ya shangwe, naomba tukae nao. Kwa mtu ambaye anaelewa haya, kesho ataanza mchakato wa kutafuta passport kuanzia kesho. Wewe kama Mtanzania una haki ya kuwa na pasi ya kusafiria. That is your right. Hiyo ni haki yako. So kukaa bila hati ya kusafiria kwenye kanisa kama ile ambalo linaonyesha mataifa mbalimbali pale sio sawa. Ni dalili kwamba huna imani. Sawa? Kuna upako hapa wa mambo kuwa marahisi. Huu ni moja wa neema iliyo juu ya kanisa hili. Neema ya mambo kuwaje rahisi. Usiangalie tu kwanza tu nauli ya kwenda nje. No. Kuna neema iko hapa. Mungu ambaye tunamtumikia ana uwezo wa kupeleka nje bila nauli yako, na ukakaa nje na ukalipwa juu na ukarudi tena nchini. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini hilo? Wangapi wanatamani hilo? Pokea katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ninakusafirisha kwenda nje katika ulimwengu wa roho. Nasema nakutoa mahali ulipokamatwa, nenda katika jina la Yesu. Nasema mwaka huu usiishe, hata kama kuna safari za dharura itakuwa ni yako katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi mengi ya shangwe. Vita kwanza ni vita dhidi ya miungu ya familia. Vita ya pili ni vita dhidi ya mipaka ya taifa. Vita tatu ambayo nataka kuishinda ni vita dhidi yako mwenyewe, vita mtazamo, vita ya mitazamo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni vita kubwa kuliko vita zingine zote. Kiuhalisi, ushindi mkubwa unapatikana kwenye mtazamo wako. Kabla hujapata ushindi kwenye uhalisia, lazima kwanza ushinde kwenye mtazamo. Hii ni vita ambayo kila Mkristo lazima ishinde. Kila Mkristo lazima ishinde. Vita dhidi yako mwenyewe, vita dhidi ya mtazamo wako. Waliopona wanaanza kupona kwanza kwenye mtazamo wao kabla hawajapona kwenye mikono yao. Wanaosafiri kwenda nje lazima kwanza wamejiona kwamba wao ni watu wa kusafiri kwenda nje kabla hawajapata mkononi. Nilikwambia Mungu hatakupatia kitu ambacho hujakitamani. Mungu hatakupatia kitu ambacho hujakitamani. Chochote ambacho umekishindwa nje, umekishindwa kwanza ndani. Babangu wa kiroho Askofu Oyedepo anasema whatever that is too big to your mouth is too big to your hand to handle. Chochote ambacho huwezi ukakizungumza kwa kinywa chako, huwezi ukakimiliki kwa mkono wako. Kile kilichopo mkononi ni matokeo ya kile kilichoko moyoni. Unavyojiona ndani ndivyo watu watakavyokuona nje. Nasemaga hili kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kwamba unasemaga watu, mimi watu hawaniamini. Je, wewe unajiamini? Inawezekana kutojiamini kwako ndio matokeo ya watu kutokuamini. Watu hawanipendi. Je, unajipenda? Ushajitoaga out mwenyewe kweli? Kenda mahali ukajispoil kujipenda. Sikiliza, Mungu anasema na mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mtu yote ambaye hajui kujipenda hataweza kupenda. Hataweza kupenda. Jipende. Kuna watu wamejikatia tamaa eti kisa tu kuna mwanaume fulani alimwacha. Kajikatia tamaa, asuki nywele tena, Haweki makeup usoni tena, anavaa tu flat shoes kila siku. Tena zile za kanambilio kanisani. Anavaa vijola kanisani. Kwa nini? Kuna mtu aliniacha. Nisione kama nitafika mahali popote pale. Sikiliza my friend. Watu hawatakupenda zaidi ya unavyojipenda. Mtazamo wako wa ndani ndio unaolazimisha watu wakuone. How do people take you is determined by how you take yourself. Usijichukulie kawaida my friend, usijichukulie wa kawaida. Usijichukulie wa poa poa. Usijichukulie kwamba tu eti umelala na njaa unatafuta mume wa mtu. No, mwambie shetani hapana. Hata kama nife na njaa sitakwenda kwa mume wa mtu. Eti kwa sababu tu mambo hayajaenda umeshaanza kumwacha Kristo. No. Ichukulie kwa viwango vya juu. Sikiliza my friend, matajiri ni matajiri kwenye mitazamo yao. Nilikuambia Jumatano kwamba fedha lazima zianze moyoni kabla zijawa mfukoni. Nilikwambia kuwa na vingi sio utoshelevu na kuwa na vichache sio kupungukiwa. Kinachomfanya mtu apungukiwe ni ufahamu wake. Ukiwa na vingi hapa na vichache hapa, my friend, utahangaika. Lakini ukiwa na vingi kichwani na ukawa na uchache mfukoni, still utaenda. Kwa nini? Aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ninamwambia mtu fulani leo, ufahamu wako ukue katika jina la Yesu. Ninakuombea siku ya leo, mahali popote ulipolala, ulipokata tamaa, ninakuombea inuka katika jina la Yesu. Ninakuombea inuka katika jina la Yesu. Ninakuombea simama tena kwa jina la Yesu. Sema wakati wa kukata tamaa hujafika bado. Sema sikati tamaa. Mimi ni wa Bwana. Nimeumbwa kwa sura ya Bwana. Sitakata tamaa. Mimi ni mshindi katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sikiliza hili. Naomba tukae tafadhali. Mtu hawi wa namna fulani siku akikalia au akiwepo mahali fulani, bali mtu anakuwa vile kwanza akishaanza kuwa hivyo rohoni mwake. Akijiona mtu ndivyo alivyo tayari. Ukijiona mshindi ndivyo ulivyo, na ukijiona mtu wa kushindwa ndivyo utakavyokuwa. Vita ya mtazamo inahusu vita kujiona, vita kujifikiria, vita ya kujiongelea. Unajionaje dada baada ya kufeli mtihani? Je, mtihani wako ndio value yako? Ukimwona mtu mtihani ndio unamwamulia ujasiri, ujue huyo mtu bado kuna ndani yako sawa. Unajionaje dada baada ya kuachwa na huyo mchumba? Je, uchumba ndio kuna kuongezea ujasiri? No. Maandiko yanasema kila mtu ajisifue, ajisifu kwa sababu anamjua Bwana. Sio kwa sababu amekuwa engaged. Sio kwa sababu ana gari. Hapana. Nilikwambia kwamba wokovu haupo tu kwa ajili ya kupatia vitu. Wokovu na gharama kubwa kuliko vitu. Maandiko yanasema Mungu alipotuokoa alitupatia nguvu. Na ndio maana maandiko yanasema bali ajisifuye, Yeremia 9:24 anasema bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua na kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema, ajue hili. Anasema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo. Anasema napendezwa na mambo hayo. Mungu apendezwe na just engagement. Engagement ni kitu kidogo sana. Aliniambia kwa bado nioa, hajanioa. Kwa mimi hata sijielewi. Wewe ulikuwa hujielewi kabla hata hajakwambia. Ulikuwa hujielewi. Lakini kama ungejielewa, hata kama angebadilisha bado ungejielewa. Pokea neema ya kujielewa. Nasema pokea neema ya kujielewa. Nasema utajielewa kuanzia sasa. Mtu anasema nitajielewa. Nakataa kutojielewa katika jina kuu la Yesu Kristo. So vita ya ufahamu wako. Tambua kwamba wewe ni nani. Tambua umebeba nini. Tambua uwezo ulio nao. Dada, nini unajizungumzia au unajionaje? Nimesema vita ya Kujiona, vita yako binafsi ni vita ya jinsi unavyojiona, namna unavyojizungumzia na namna unavyojichukulia. Unajichukuliaje dada baada ya huyo mtu kukuacha? Unajizungumziaje kwenye mambo? Nini lugha yako? Lugha yako itatuambia we ni mtu aina gani, unajionaje na unajichukuliaje. Lugha yako itatuambia nini kipo ndani yako. Lugha yako itatuambia. Your language will tell us what manner of a person you are. Jifunze kujizungumzia vizuri. Jifunze kujiona vizuri. Vita ya wewe binafsi ni vita ya kujiongelea. Mtu hatajua unavyojiona mpaka amesikia unavyojizungumzia. Mtu hatajua unavyojichukulia mpaka amesikia unachokisema. Na kiwalisi, mtu hata kuelewa mpaka umeongea. Unaongeaga nini dada? Unasemaga nini kwa watu? Nini lugha yako? Unawaambiaga nini wanao? Vita yako binafsi ni vita ya kujiona wewe ni nani, una thamani gani na unajichukuliaje. Na nawezaje kushinda au nini siri ya ushindi kwenye mambo? Nini siri ya ushindi? Namba moja, ukitaka kushinda kweli kweli, anza kwanza kushinda dhambi. Ukitaka kushinda kwenye maisha, cha kwanza kukishinda, shinda kwanza dhambi. No matter your victory, kama dhambi hujaishinda, wewe bado hujaanza kushinda. Kuna tabia fulani lazima ujifunze kuzishinda. Tabia ya uongo lazima ujifunze kuishinda. Tabia ya hasira jifunze kuishinda. Tabia ya tamaa, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, jifunze kukishinda. Nasikiliza, kuna vitu ambavyo hutaviweza just automatically. You must learn how to overcome them. Overcome sin. Sin is dhambi isikushinde. My friend, bila kujali ushindi wako, inawezekana wewe umeshinda kwenye mchezo, wewe ndio mchezaji bora kwenye taifa hili, lakini kama dhambi imekushinda, wewe umeshindwa. Umeshindwa kwenye maisha. Kinachowafanya watu washinde ni kushinda kwanza rohoni. Ni ushindi wako wa ndani ndio unaoamua ushindi wako wa nje. Kushinda dhambi manake ni kushinda ndani, overcoming inside. Inside victory. Victory over the works of the flesh. Victory over your thoughts. Ushindi dhidi ya mawazo yako ya ndani. Maandiko yanasema japokuwa tunaenenda katika mwili, Wakorintho wa pili sura 10 mstari wa 4 na wa 5. Anasema japokuwa tunaenenda katika mwili kuanzia mstari wa 3, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha za vita vyetu vina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome, hata kuangusha mawazo, hata kuangusha fikra. Kuna vitu ambavyo you must learn how to overcome them. Kushinda mawazo machafu, kushinda mawazo mabaya. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo, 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 mawazo hayaonekani, mawazo. Tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra, mawazo, fikra, tunapaswa kuziteka nyara. Kwa nini? Usipoziteka nyara fikra na mawazo, zitakuteka nyara wewe. Yesu anasema sio kimwingiacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, bali kimtokacho. Maana ndani ya moyo wa mwanadamu yanaingia mawazo mabaya, uasherati, uzinzi. Anasema mambo haya ndiyo yanapomtoka yanamfanya awe najisi. Shinda mawazo. Hilo kosa kubwa, dhambi ambayo umeifanya ilianza kama wazo. Ukicheza na wazo utacheza na dhambi.
Shinda wazo. Kila dhambi ilianzaga kama wazo. Shinda dhambi. Watu wanaoshinda kwanza wameshinda dhambi. Nimegundua kama dhambi imekushinda, you are still a weak person. Bila kujali unachoweza kufanya, you are still weak. Nimegundua ujasiri unapatikana kwa haki. Asema mwovu ukimbia hata kama hakuna kitu kinachomkimbiza, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba. Kinachomfanya awe jasiri ni nini? Ni haki. Kinachomwogopesha simba ni nini? Ni uovu. So kumbe mwovu anaweza kuwa na nguvu nyingi kama simba, lakini akakimbia. Why? Kwa sababu ya kukosa haki. Pambana unachoweza kupambana, tunza haki, tunza utauwa, tunza usafi, tunza mahusiano mazuri na Mungu bila kujali aliyo kinyume nawe. Kama utamtunza Mungu maishani mwako, wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi. Kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5, maandiko yanatuambia, asema kwamba maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, lakini kumbe pamoja na mimi ninyi mtazaa sana. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. So ushindi ni matokeo ya Mungu kuwa pamoja nao. Nini cha kushinda? Cha pili, nini unapaswa au nini kanuni ya ushindi? Namba mbili, moja ya kanuni ya ushindi ni kushinda chakula. You must overcome food. Nagundua moja ya siri ya watu walioshinda, wameshinda chakula, wameshinda tumbo, wameliweka tumbo mahali panapostahili. Ushindi wako kwenye maisha ni matokeo ya ushindi dhidi ya chakula. Jifunze na jiweke chini, chakula kisikuendeshe, endesha chakula. Tumbo lisikuendeshe, liendeshe tumbo. Tumbo lisikupelekeshe. Sababu kubwa ya watu wengi kushindwa leo ni matumbo yao. Sikiliza, kwa haki Esau alitakiwa awe mshindi dhidi ya ndugu yake Yakobo, lakini tumbo halikumwachia awe mshindi. Esau alipaswa kuwa ndio mbarikiwa, lakini tumbo. Asema msiwe washerati kama Esau, ambaye kwa chakula cha mlo mmoja aliuza uzao wake, aliuza haki yake. Asema hata baadaye alipolia sana kwa machozi ili arudishiwe haki yake, hakupata. Chakula kilimnyang'anya haki yake. Namaanisha nini chakula? Namaanisha kwamba lazima uwe na ratiba ya kushughulikia chakula, ya kushinda chakula inayojulikana. Na moja wapo uwe na ratiba ya mifungo. You must fast. Asema msiwe washerati, kitabu cha Ibrania tafadhali. Asema msiwe washerati kama Esau, ambaye kwa chakula cha mlo mmoja aliuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Asema hata alipotafuta sana kwa machozi hakuweza kupata. Jitengenezee ratiba za mifungo. Waebrania 12 mstari wa 16 asema siwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa uzaliwa wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Aliuzaje uzaliwa wake wa kwanza? Kwa chakula kimoja. Mara nyingi tunapoendekeza chakula tunauza uwezo wetu. Too much eating sells off your rights. Too much eating. Addiction to eating. Kuna kipindi ambacho nasikia ndani kwamba uamke. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna kipindi ambacho naamka usiku. Yes, naamka usiku kwa ajili ya kuomba, afu nakemea. Nini kimeniamsha kwa jina la Yesu? Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anakuamsha. Kuna kipindi ambacho nasikia ndani kesho nifunge. Lakini nafika asubuhi, nitafunga kesho. Nitafunga kesho kutwa. Unauza uzaliwa wako. Kwenye kila agizo la kufunga kuna benefits za kiroho. Unauza. Anasema maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi ile baraka alikataliwa. Maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana Kwa machozi. I like this scripture. Napenda ile andiko. Anasema siwepo. So Esau kwa kutokuwa na adabu kwenye chakula, maandiko yanamuita kuwa ni mwasherati na mtu gani asiyomcha Mungu. Can you imagine? Maana yake ni nini? Usipojipatia nidhamu ya kufunga, huwezi ukakwepa haya mambo mawili makubwa. Huwezi ukamcha Mungu kikweli kweli. Huwezi ukakosa kuwa mwasherati. Kwa nini? Kwenye kufunga we are crucifying our bodies. Tuna usurubu mwili. Kufunga kuna usurubisha mwili. Kufunga kuna uonea mwili. Kufunga kuna utabaisha mwili. Tulia we mwili. Lakini kama ufungi, we ni kula tu asubuhi chai na karanga na maandazi na ndizi. Saa 4 tena kuna chai ya kuamshaamsha mwili. Saa 7 chakula, chips, mayai na samaki ya kuchoma. Saa 9 kahawa. Saa 2 usiku chakula. Kabla hujaenda kulala na apple, una apple mkononi unatafuna ndio lina kuna watu wanalala na andazi. Na maandiko yanasema hizo tabia zinakufanya uwe au mwasherati au usio na nguvu ya kumcha Mungu vizuri. Watu walioshinda wanashinda kwanza chakula. Wafilipi sura 3 mstari wa 19. Anza mstari wa 18. Wafilipi 3:18 na 19. Watu walioshinda ni watu ambao walishinda njaa, wameamua kutoendeshwa na njaa tena. Asema maana wengi wanenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambieni tena kwa machozi, kwa ni adui wa msalaba wa Kristo. Hawa watu niliwaambia mara ya kwanza kuna kufunga jamani. Hawataki kufunga wao. Ukitaka wasionekane kanisani, tangaza mfungo. Anasema sasa nawaambia tena kwa machozi. Mstari wa 19 anasema mwisho wao watu kama hao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedhea yao, waniao mambo ya dunia. Mungu wako akiwa tumbo, nia zako zinakuwa ni za dunia. Lishinde tumbo. Mwambie jirani kushinda tumbo. Mwambie jirani tena shinda tumbo. Mhubiri sura 10 mstari wa 16 na 17. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri sura 10 asema ole wako nchi, akiwa mfalme wako ni kijana, na wakuu wao ula asubuhi. Hana discipline yake, amka tu, chai iko wapi? Mkate uko wapi? Maziwa yako wapi? Anasema mtu kama huyo akiwa mfalme wenu, ninyi mko kwenye hatari. Anasema lakini una heri ewe nchi, mfalme wako akiwa mtoto, mtu wa makamo, na wakuu wako hula wakati ufaao. Anasema ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Ifike time hauli kwa sababu unapenda kitimoto, unakula kwa sababu ni wakati wa kula. So any time ni wakati wa kula. Kuna wakati unakuwa unasikia tangazo, kila wakati ni wakati wa chai, kila wakati ni wakati wa chai. It is wrong. Sio kila wakati ni wakati wa chai, kila wakati ni wakati wa kudhibiti tumbo. Sometimes ifike unasikia kabisa njaa, lakini unasema no, leo sitakula. Leo sitakula. Umesikia kwenye ushuhuda asema nilisikia madhabahuni kwamba I can extend my fasting. So ni kama kufunga kavu siku ya kwanza, kavu siku ya pili, siku ya tatu, na nimeanza kuona vitu ambavyo sikuwahi kuviona kabla. Kuna vitu utaweza kuviona, utaweza kuvijaribu mpaka umeanza kuingia kwenye ulimwengu wa mifungo. Jali kufunga, litabishe tumbo lako. Litabishe tumbo lako. Paulo alikuwa ni mtu ambaye ameshinda sana vita. Siri yake ilikuwa ni kufunga. Kwenye Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 27, Paulo anasema katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, na katika baridi na kuwa uchi. Paulo alikuwa ni mtu wa kufunga sana, na ndio maana alikuwa ni mtu wa kushinda sana. Nataka kushinda kwenye maisha haya, kushinda vita ya wazazi wako, kushinda vita unavyojiona, kushinda mipaka ya nchi, uwe ni mtu wa kufunga. Liadabishe tumbo lako, liadabishe tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Liadabishe tumbo lako. Namba 3, nini siri ya kushinda kwenye maisha? Namba 3, shinda Kulala au shinda usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kushinda kwenye maisha ni kushinda usingizi. Watu wote wanaoshinda mchana ni watu walioshinda kulala. Shinda kulala. Watu wote wakuu ni watu walioweza kushinda hamu ya kupenda usingizi. Ni watu waliochukua hatua za makusudi kushinda jaribu la kulala. Kuna watu ambao hata ukiwaangalia unajua kabisa huyu hafiki mbali. Unapenda kulala mno. Unapenda kulala, unalala saa 2 unaamka saa 2 asubuhi. Huwezi kufika mbali. Hapa sio jini nitakalo kuzuia, wala sio pepo, wala sio miungu ya kwenu. Usingizi hautakufikisha mbali. Kulala, kupenda kulala hakutamfanya mtu awe mshindi mahali popote. Kila mtu ambaye ameshinda na kawa mtu wa kwanza kwenye maisha, huyo mtu amelipa gharama za kuwa mtu wa kwanza. Gharama ya kuwa mtu wa kwanza sio kulala. Wake up. Unajua wakati niko mdogo nilikuwa naamini kwamba kuna watu fulani tu ndio wenye akili na ndio wanatakiwa kufaulu darasani. Kumbe baadaye nikaanza kujibidisha, nikagundua kumbe unaweza kujua kufanya anachokifanya. Kumbe unaweza kufaulu kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kukalia namba ya kwanza na ya pili, sikuondoka. Kwani nilijua kumbe anyone can be number one. Nani amekwambia kwamba wewe unataka uwe wa mwisho mwingine awe wa kwanza? Ni uvivu tu. Gharama ya uvivu ndiyo iliyomfanya mtu mmoja awe wa kwanza, mtu mwingine awe wa mwisho. Jiwekee ratiba za kufanya kazi. Hebu jiwekee ratiba hafifu za kulala. Do you know tunalala sana kuliko kufanya kazi? Unafahamu hicho kitu? Na hakuna mtu anaweza kufanya kazi consistently kwa masaa 8. Lakini unaweza kulala consistently kwa masaa 8. Yaani ukifanya mahesabu ya tunavyolala na tunavyofanya kazi, tunalala zaidi kuliko kufanya kazi. Nikwambie kweli, tunalala zaidi kuliko kufanya kazi. Kama unalala masaa 10 kwa siku au masaa 12, maana yake ni kwamba unalala asilimia 50 ya maisha yako. Sawa? Siku na masaa 24. Masaa 12 ni asilimia 50 ya masaa 24, sawa? Maana yake ni kwamba kama utaishi miaka 70, miaka 80, unajua maana yake asilimia 50 ya miaka 80 utakuwa umelala. Unajua ni miaka mingapi hiyo? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Oh, usione aibu, utakuwa umelala miaka mingapi? Ukiwa unalala masaa 12 kwa siku, utakuwa umelala miaka 40 ya maisha yako kama umeishi miaka 80. Kama unalala masaa 6, masaa 6 ni asilimia 25 ya masaa 24, sawa? Manake ni kwamba kama utaishi miaka 80, asilimia 25 ya miaka 80 ni miaka 20. Manake wewe utakuwa umelala miaka 20 kwenye maisha yako. Tumeelewana pendwa? Na chunguza matajiri na waulize wanafanya kazi kwa muda gani. Askofu Oyedepo amekuwa akifanya kazi kwa masaa almost 18 hours, masaa 18. 18 hours of his day, of his hours anatumia kufanya kazi. So anafanyaga kazi kuanzia asubuhi, anaingia asubuhi saa 12, anaenda kulala almost saa 7, saa 8, saa 9. 18 hours ya maisha yake, masaa 18 ya siku anafanya kazi. Wewe unafanya kazi masaa 6, alafu hayo masaa 6 kuna saa umeenda washroom kuangalia social media dakika 20 mpaka 30. Kuna saa mnapiga story na rafiki shoga, naenda mahali unapiga naye story masaa 2. Kuna ukiingia bafuni kuoga dakika 45. Ukienda kwenye kioo kujiangalia, kujipamba dakika 15. Na hicho ni kioo cha chumbani, bado kioo cha sebuleni, bado kioo chako cha kwenye kabegi, bado kioo cha kwenye gari. Yaani mjiangalie chumbani, mjiangalie sebuleni, unapoingia kwenye gari umeshajiangalia kwenye vioo vya madirisha, then ukikaa unafungua kioo cha pale mbele kile, unajiangalia. You are wasting time. Na ukitaka kushinda kwenye maisha, you must overcome The trap of sleeping. Mtego wa kulala na mtego wa usingizi. Hii ndio siri ya kila mmoja anayeshinda. Shinda usingizi, shinda tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Shinda tumbo, shinda dhambi. Na kwa kufanya hayo, namwona mtu fulani hapa akibuka kama mshindi katika jina kuu la Yesu Kristo. Akibuka kama mshindi katika jina kuu la Yesu Kristo. Na moja silaha ya kushinda kwenye maisha, kwenye mambo haya yote, tumia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ni silaha ya ushindi. Asema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Na unapozungumzia neno, asema naye neno akafanyika mwili na akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa mwana pekee. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa utukufu na neema. So neno ni mwili wake, damu ni ushindi ambao alitupatia. Kwa hiyo walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. So damu ya Yesu Kristo ni silaha ya kushindia. Unaweza ukashinda mawazo machafu kwa damu ya Yesu. Unaweza ukashinda kujiona vibaya kwa damu ya Yesu. Unaweza ukashinda usingizi kwa damu ya Yesu. Unaweza ukashinda chochote kile, kujiona duni, kujiona hovyo kwa damu ya Yesu. Kila mara unapoona unapitia vitu ambavyo uvielewi, ita damu ya Yesu. Na damu ya Yesu ipo kwa namna tatu. Kuna damu tunayoishiriki kwenye meza ya Bwana ambayo tutashiriki siku ya leo, lakini pia tuna damu ya kunyunyiza na pia kuna damu ya kunena. Kuna the speaking blood, the sprinkling blood, and the blood we partake in the communion. Damu ya kunyunyiza, damu ya kuzungumza. So unapitia kitu fulani, alafu unasema kwa damu ya Yesu. Hiyo ni damu ya kunena. Bwana Yesu asifiwe. Asema wala msimkatae yeye anenaye. Haleluya. So damu inanenaga. Maandiko yanasema inanena mema kuliko damu ya Abeli. Inanena mema. So tunaizungumza. Na tunapoizungumza damu, tuna invoke victory. Kwenye unataka kusafiri kesho, alafu ghafla unaamka usiku, ndani umejaa wasiwasi, umejaa mashaka. Sikiliza, amka unaanza kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Upo kwenye gari, halafu unasikia ndani una mashaka ndani ya ajali, iite damu ya Yesu. Kipindi hicho unaweza kuwa huna damu ya kunywa wala huna damu ya kunyunyiza. These two things, two blood are the physical blood, but this one, the blood of speaking, ni spiritual blood. Ni damu ambayo unainena kwa imani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umeamka usiku, ghafla unasikia maumivu, amka naanza kutamka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikiliza, kila mara shetani anaposikia damu anajisikia kushindwa. Umesikia nilichosema? Kila mara shetani anaposikia damu ya Yesu anajisikia kushindwa. Kwa nini? Damu ya Yesu Kristo ndio iliyomtoa draw shetani. Damu ya Yesu Kristo ndio iliyomfanya shetani ajisikie vibaya. So anytime you call the blood of Jesus, you make him feel that he has lost the battle. Unamfanya ajione kwamba ameshindwa vita.